Serikali tumekuwa tukiendelea kujipanga kuimarisha ubunifu na shughuli mbalimbali za wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, ili waweze kuchangia fursa za kukua na kujiendeleza zaidi, lakini pia kuzitumia vizuri fursa za masoko ambayo yako ndani ya taifa, lakini vile vile masoko ambayo yako nje ya mipaka ya nchi yetu na hasa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba wajasiriamali wa Tanzania hawaachwi nyuma, serikali yetu imekuwa ikiwawezesha wajasiriamali hao kushiriki katika maonyesho mbalimbali ya kitaifa, ya kimataifa, ya kikanda ndani ya nchi, lakini ya kikanda pia nje ya taifa letu, lakini hasa katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na mara nyingi serikali yetu imekuwa ikihakikisha pia wajasiriamali wadogo, wenye ulemavu, lakini na makundi ya vijana hayaachi kushiriki kwenye maonyesho ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yanajulikana kwa jina maarufu sana kama maonyesho ya jua kali na nguvu kazi. Sasa hayo ya Afrika Mashariki yana hilo jina lake la kudumu. Sasa ninapenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha kuwa Tanzania itakuwa mwenyeji wa maonyesho ya 21 ya wajasiriamali wadogo na wakati ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na hayo maonyesho ambayo yanajulikana kwa jina hilo maarufu ya maonyesho ya nguvu kazi na jua kali, na mwaka huu yatafanyika kwenye viwanja vya Rock City Mall kule kwenye jiji la Mwanza. Tunataraji kuwa na wajasiriamali wasiopungua 1,000 kutoka nchi ya Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda na Sudani ya Kusini, lakini na Tanzania kama wenyeji wa maonyesho hayo. Ndani ya nchi yetu ya Tanzania tunataraji tutakuwa na wajasiriamali wasiopungua 450, na hata kama idadi itaongezeka, sisi kama wenyeji tutafurahi zaidi. Aidha, kwa upande wetu wa Tanzania, maonyesho haya kama nilivyosema mwanzo yataendana sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Hivyo vijana wetu wajasiriamali tunawaomba sana sana watumie fursa hiyo kuonyesha kazi zao za ubunifu na teknolojia katika ujuzi wa namna mbalimbali, na hasa kwenye tasnia ya habari, viwanda vidogo vidogo, sekta ya kilimo, sekta ya biashara, huduma za kijamii ikiwemo afya na elimu, lakini vile vile na teknolojia ya tehama. Na hiyo itakuwa ni fursa kwa wajasiriamali wetu wa Tanzania na hasa vijana, lakini pia kundi la watu wenye ulemavu kujipima, kuona tumefika kwenye hatua gani, na hasa ndani ya miaka hii 60 ya uhuru, sekta hii ya ujasiriamali, aina ya wajasiriamali tulionao, itakuwa ni nafasi na fursa nyingine katika miaka 60 ya uhuru kujipima na hao wenzetu watakaokuja kutoka kwenye nchi za Afrika Mashariki. Ninaomba nitoe hamasa kwa wajasiriamali wote nchini wapate hiyo fursa adhimu na waje waungane na wajasiriamali wenzao kutoka kwenye hizo nchi zetu za Afrika Mashariki. Na kwa kweli nitoe hamasa sana sana kwa wajasiriamali wanaoibukia na hasa vijana na makundi ya watu wenye ulemavu. Fomu za maombi pamoja na maelekezo kwa wajasiriamali wanaokusudia kushiriki maonyesho haya zinapatikana kupitia ofisi za wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya, wakurugenzi wa miji, wakurugenzi wa manispaa zetu, wakurugenzi wa majiji yetu kote nchini. Kwa hiyo tukifika huko Tutapata hizo fomu ambazo ndizo zinazotakiwa kutumika katika kuonyesha nia ya kushiriki katika maonyesho haya.